Unamtafuta umempata?
Hapana, sijampata.
Endelea kumtafuta mpaka umpate.
Oh, oh, yelele mama, yelele mama, yelele mama, yelele mama, yelele mama, yelele mama.
The Killer, The Killer, The Killer, The Killer.
Tageti ya muuaji ni wewe na Kana. Sasa jitahidi popote utakapokutana na Kana, hakikisha usimuoneshe tofauti ya aina yoyote. Sijui tumeelewana? Kwa sababu tofauti hiyo itasababisha kati ya wewe au Kana mmojawapo anaweza akakutwa na umauti. Sijui umenielewa Sabra?
Nimekuelewa mwenyekiti.
Tunaishi naye lakini hatumjui. Huyu muuaji nani lakini hatumjui. Tunaishi naye lakini hatumjui. Huyu muuaji nani lakini hatumjui.
Ahe, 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 ahe.
Okay, sawa, niambie.
Sule sio muuaji.
Una ushahidi wa hilo? Na kama Sule sio muuaji, basi wewe ndio muuaji.
Na hata hivyo Sule ni askari kama wewe. Yupo kwenye kitengo cha siri chini ya mamlaka ya rais.
Ina maana Sule ni usalama wa taifa. Wewe umejuaje?
Ahe, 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 ahe.
Oh, kaka.
Mambo.
Poa, kuna mtu nilikuwa namsubiri hapa, tulikuwa nataka kuja nyumbani huko huko sasa hivi.
Yaani mimi mmeniweka nyumbani muda wote nimekaa na wangoja nyie, eh? Alafu hampo kabisa. Yaani Sabra, kitu kimoja hamkijui. Mnasema mna shida. Alafu miguu na njia. Haya, dada yako naye yuko wapi? Ah. Side.
Poa.
Ah. Ni wewe?
Ndio mimi za masiku.
Hem, subiri kwanza. Kwani nyinyi mnafahamiana?
Eh, huyu ndugu yangu kitambo, huyu tulikuwa naye jeshi. Hivi yule mwanao Sule wapi?
Sule yupo hapa hapa mjini naye.
Yupo?
Eh, yupo.
Kutokana na mishe jinsi ilivyokuwa niliona nijitoe kule niingie kwenye biashara. Kwa sasa hivi napiga piga masuala ya biashara nini, si unajua?
Sisi tunashukuru Mungu, mimi na Sule tulichaguliwa kitengo cha siri.
Ndio.
Tukachaguliwa, kwa hiyo sasa hivi tupo kitengo cha siri.
Sule huyu namjua mimi au?
Ukweli ni kwamba Sabra, Sule pale yupo kazini, wala sio chizi. Nilishawahi kuuliza kuna siku, unaijua kazi ya Sule? Unakumbuka? Basi ukweli ndio hivyo, pale yupo kazini. Na kuhusu swala la muuaji, Sule pale analifanyia kazi, muuaji atapatikana muda si mrefu. Kwa hiyo wala usijali.
Basi kama ni hivyo kila kitu yani ukiwa na huyu Side, ukiwa na Sule, hamna kinachoshindikana.
Sawa, ngoja na mimi nifuatilie ili tujue kama ni ukweli au unaniongopea.
Tunaishi naye lakini hatumjui. Huyu muuaji nani lakini hatumjui. Tunaishi naye lakini hatumjui. Huyu muuaji nani lakini hatumjui.
Pole sana Sule. Najua unapitia wakati mgumu sana kwa sasa, zidi yangu mimi na Chimami pia. Lakini mimi nataka kujua kitu kimoja tu. Kwa nini usiweke kila kitu wazi, kila mtu akajua? Lakini pia mimi najua kama wewe sio chizi. Kwa nini usiweke kila kitu wazi?
Unataka kumjua muuaji?
Ndiyo. Na sio mimi tu naitaka kumjua muuaji. Jamii mzima inahitaji kujua huyo muuaji ni nani.
Muuaji ni Sele.
Hele? Inawezekana vipi?
Najua ni ngumu kuamini kwa sababu asilimia ya watu 99 wanaamini Sele ni mlevi, lakini Sele sio mlevi, na ndio maana mara nyingi unamkuta anaosha sana chupa yake. Hii ni kwa sababu chupa yake hajawahi kuweka pombe, na wala Sele hanywi pombe. Ni ngumu kujua na ni ngumu kuamini. Lazima uwe mpelelezi haswa ndio ujue kama yeye ni muuaji.
Basi haina haja ya kuficha tena hili jambo. Weka bayana, kila mtu afahamu.
Sawa. Jukumu la kukamata sio la kwangu, kwa sababu kitengo changu hakiniruhusu kufanya hivyo. Nitamfikishia Asam pamoja na ushahidi, kwa sababu hata siku ile wakati anaua mimi nilimrekodi. Naomba uondoke sasa.
Hajulikani huyu muuaji nani, tunamtafuta hatumuoni, hatumuoni. Hajulikani, anaua nani? Tunajiuliza maswali mengi, majibu hatupati. Kila anaacha ushahidi, ni ngumu kumjua kila muuaji. Nani muuaji? Muuaji nani muuaji? The Killer, The Killer, The Killer, The Killer.
Sasa inawezekana vipi mlevi akaua watu wenye nguvu zao kabisa?
Yule sio mlevi na hata hajawahi kulewa, anajifanyisha tu. Hata hivyo kwenye chupa yake ile anaekaga tu maji, wala sio pombe.
Afu kweli nimekumbuka kuna siku Chimbinga aliniambia kamkuta yule jamaa anaosha chupa. Sasa sikutaka kumjaji sana, lakini na wewe unavyoniambia hivi leo, inawezekana kweli hajawahi kulewa yule. Ndo muuaji kumbe.
Hajawahi kulewa.
Ila naye alikuwa anawaua naye hata ajiongeze. Haya, ndo yule anaishia ishia na yule.
The Killer, The Killer, The Killer, The Killer.
Sabla, nadhani unatambua kama hii ndio sehemu iliyotuunganisha mimi na wewe, na hii ndio sehemu ambayo siku ya kwanza tulikutana mimi na wewe. Kwa sheria ya kazi yetu, ikatokea sehemu umejulikana na mtu zaidi ya mmoja, basi hiyo sehemu huruhusiwi tena kukaa, inatakiwa uondoke.
Sijakuelewa, unamaanisha nini kusema hivyo?
Namaanisha kwamba kama hii ndio sehemu ambayo iliyotuunganisha na ikasababisha mimi na wewe tukutane, basi leo hii mimi naitumia sehemu hii kama ndio hiyo sehemu ya mwisho Na ushikaji wetu nadhani utaishia hapa. Acha mimi niondoke.
Sule.
Ila kabla sijaondoka, ningependa nikwambie kitu kimoja. Kana anakupenda sana. Na inatakiwa ujue ya kuwa Kana sio mtu mbaya kwako. Kana kukutelekeza. Kana aliondoka kwa lengo la kutafuta usafiri ili aje kukusaidia wewe akupeleke hospitali. Ila wakati anaenda kutafuta usafiri, ndipo mimi nikakuchukua nikakupeleka hospitali. Kosa lake ni kwamba alifanya maamuzi ya haraka sana kuanza kwenda kuchukua usafiri. Hakujua kuwa hii ni sehemu mbaya na sehemu hatarishi sana kukuacha wewe peke yako. Ila yote ni kwa sababu ni ya hofu tu, hakuwa na nia mbaya. Kana anakupenda sana. Acha mimi niondoke.
Kosa langu, kosa langu, sijalijua.
Sule. Sule.
Kosa langu, kosa langu, ungeniambia.
Kondo unaondoka kweli?
Kosa, niambie nijue nilichokosea, nilichokosea. Umeniacha peke yangu jangwani, peke yangu, umeniacha na nani? Oh, na nani?
Awesome, awesome.
Laudi asa hajulikani huyu muuaji nani? Tunamtafuta hatumuoni, hatumuoni. Ah, hajulikani. Ah, anaua nani? Tunajiuliza maswali mengi, majibu hatupati.